Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, kweli mpira wa Tanzania mambo ni mengi kweli kweli, itifaki hazizingatiwi, lakini pia uonezi au uonevu umekuwa mkubwa kweli kweli, jambo ambalo pengine ndilo ambalo linaua karia ya mpira wa Tanzania kwa maana ya kwenye upatikanaji, namna ya upambanaji na namna ambayo watu wamekuwa wakifight. Young Africans moja kwa moja walikuwa wamemaliza kabisa mchezo dakika za mwishoni kabisa kupata bao. Yes, Prince Dube ambaye ameangushwa kwenye eneo la penalty box it, lakini Young Africans wamefanya kitu ambacho kimekuwa na maana kabisa katika mchezo ambao wamecheza sare ya 0-0, lakini kwa Young Africans ili wahitaji kuweza kushinda mchezo kama huu, lakini sasa namna ambavyo referee alikuwa upande mmoja wa kukabia, kwa maana akiwalinda sana Azam kuliko kuwalinda Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho kingewahitaji Young Africans kuweza kupata matokeo. Mfano penalty ambayo Pacome Zouzoua alikuwa anaifanya, yani I mean kwamba Prince Dube ambaye alikuwa ameipata ilikuwa ni moja kati ya penalty nzuri kweli kweli, penalty yenye ubora wa hali ya juu, kwa sababu Fuentes Mendoza alizuia miguu ya Prince Dube kuweza kupenya haraka na akamfanya kuanguka chini. Nadhani referee pale kabisa maelekezo yalikuwa yanahusika, kwa sababu kuna baadhi ya foul ambazo alikuwa anaziamua zilikuwa hazifai kabisa. Hiki ndicho ambacho kinaua taswira ya mpira wa Bongo. Kuna dogo mmoja aliimba akasema, Bongo hakuna futibori, ni ujinga ujinga, na kuna vitu ambavyo tunafeli. Refa alikataa goli ambalo ni sahihi kabisa. Nadhani itakuwa Keyman Zungu yule albino ndiye ambaye aliimba hivyo, na nimekuja kuamini kile ambacho alikuwa akizungumza hapa kwa namna ambavyo imetokea, the real meaning of unfairness, yani ni namna ambayo hajaonesha kuwa fair kabisa katika mchezo.